Jua huko lazima tu nikuwe rada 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 rada. Ha? Kaa chini. Hii ni mali. Pesa pesa. Ha? Sisi hakuna siku tutakosa pesa. Na niliwaambia Mama Shifuna ni ule mmoja. Kwa maana umbwa yenye inajiita Dada Sara twin sister yangu iliokoka. Hii job nataka kuichapa mpaka mimi mwenyewe nifurahie. Na nitafurahia kweli. Utulie hapo. Cha kwanza nisorore huko. Niangalie which way. Nisiwe nafurahia kumbe maumbwa zimeshaingia hapo. Hey, leo ni leo, semaye kesho ni muongo. Sijui tutasaidia koloni. Koloni umbwa kumanino zake. Taka kufanya ati hatuwezi furahia, mizimu haziwezi furahia, kazi ya watoto kuipa hatuwezi furahia sababu ya koloni na sijui mitume. Mitume mamake. Si tunatambua mizimu bwana. Na nilikula kiapo ya kusema fanya kazi bila kuangalia nyuma. Pesa ni kama njugu. Nataka kuendea kengine kwa maana hii sacrifice ni ya watoto wangapi? Na nilisema nimeingia mishoni na mwili yote mzima. Watoto nataka kuwachukua. Nani kama Mama Shifuna? Furaha kwangu, huzuni kwa wajinga. Hapo sasa utoki. Nikikushika hivyo nimemaliza. Sasa niendee kengine tena. Ya kengine hapa. Mizimu leo ziko na furaha. Ti watu wameandika mate, mate, mate. Unaandika mate na huwezi mlipa pesa ya kusaidia wazazi wake. Pesa ni kitu ya maana. Pesa wewe, pesa wewe ni kitu ya maana. Sasa nimepata vitu safi. Hata mizimu zikiingia hapa zinafurahia peke yake. Huyo maid amenisaidia. Nimekadanganya, nikadanganya, nikadanganya, nikapuliza dawa. Kakaanza kuroroa. Oh, silipi mzuri. Sijui hapa nateseka. Nilienda ni kama nataka mfanyaka. Kamwambia chukua 100,000, nipe watoto na wewe uchikate, ukipatikana hiyo ni shida yako. Na nikapeana 100,000. Na nimepata mali yenye iko mbichi. Hii ni mbichi. Hata damu yake ni tamu kama asali. Na nilisema wanajaribu kutafuta sijui nini, waokoe koloni, watoe koloni Kongo. Kongo labda mkuje niwapee kinyamu muuse, alafu mtaokoa koloni. Bila hii hamuwezi, hamtapata. Niliwaambia mimi Mama Shifuna sasa nimekuja vibaya. Mnaleta mitume, mnaleta mitume. Wachape watu wafanye nini tuachane na hii kazi. Hatuachi ng'o. Ni sisi wenyewe tunaifanya.
Sasa mimi Mama Sifuna mwenyewe nimeingia mission mbaya. Kulingana venye walileta huyo mtume, sijui anaitwa mtume nani? Sijui mtume Zion, sijui mtume Lion, mimi sijui ni mtume gani juu hizi mitume zimekuwa mitume mitume mitume, sijui ni gani. Na ile kitu niko nayo moja. Nilikuja kukundua huyu mjinga nasikianga ni twin sister yangu ati dada Sara. Anaomba paka mitume zinatoka sijui north, west, south and east. Nami nataka kumuonyesha mimi ni twin sister yake. Nataka tujue nani ako na nguvu na kieleweke nani alitoka mbele ya mwenzake. Mizimu hapa mali niko na furaha tena sana. Wachilia wafuasi wangu wache.
Alelelelele binji ni Kongo lijini Uganda eze muona no wa chuku chukumba ise. Ama kweli mbiu ya mgambo ikilia lazima kuwepo na jambo. Binti yangu,
Naam.
naona tayari umeshusha mzigo.
Mizigo nimeleta mzee wa mababu.
Basi umefanya vyema kumwelezea mjakazi akaweze kukupatia watoto hao ili tukaweze kuianza kazi na ambayo tunapaswa kuifanya.
Mzee wa mababu, hii pete yenye ulinifalisha inamaliza kila kitu.
Ndio. Kabisa.
Nikiingia mahali mimi naitwa kuja kuja tukuonyesha mahali watoto wako.
Naam, nielezee binti yangu.
Ambapo hao watoto mzee wa mababu, nilienda ploti moja mimi mwenyewe kwa maana nimevalishwa pete.
Ndio.
Nikaongelesha msichana wa nyumba. Mzee wa mababu,
Ndio nakusikiliza.
tutafurahia.
Utafurahia.
Ile pesa ulinipea 100,000 niliweza kukabidhi ule msichana.
Ndio.
Nikampa ile maagizo yote ulinipea.
Ndio.
Na nikamwambia aondoke hapo mahali hapo sasa hivi. Na nikatoka na watoto.
Ama kweli kazi hiyo ni kazi ya maana sana. Wajua wale washenzi kama bado wanajikaza huku wakitafuta jinsi na ambavyo watamrausha Clone.
Ndio mzee wa mababu.
Mimi nilimchukua Chisaka kupitia Nunduman. Nunduman akaenda moja kwa moja kumfungia Chisaka mle msituni. Wakati na ambapo alikuwa wanamfungua, basi nilianza kazi yangu kirasmi, nikajua ya kwamba wakati wanapambana kuokoa moja wao, nami nitakutuma nafasi mwafaka ukaweze kupata mtoto.
Ndio mzee wa mababu.
Sasa nakuelezea hivi, inapaswa mkaweze kuanza kuifanya ibada.
Ndio mzee.
Basi ibada hii ni lazima mabinti zangu wote watakusanyika mahala pamoja kwa ajili ya kuita jina lake Mizimwi. Wakati na ambapo Mizimwi wataingia, nitaianza kazi kiurasmi, kisha nitakuja mimi mwenyewe kuibwaga damu kwa mizimu.
Ndio mzee wa mababu.
Kwa hivyo mizimu wako na njaa ya damu.
Ndio mzee.
Sasa mtaanza kazi kirasmi, kisha wakati na ambapo muda masaa na nyakati itawadia, mimi nitakuja kuwapa mizimu kilicho chao.
Ndio mzee wa mababu.
Basi ita mabinti wenzako, ita malkia pamoja na Hawa, mje mwanze kazi ya mizimu. Kwanza nataka uimbe wimbo wa mizimu. Nataka uimbe wimbo wa mizimu.
Ndio mzee wa mababu. Isede, isede, lalo iloi. Isede, isede, lalo iloi. Isede, isede, dalo iloi. Isede, isede, lalo iloi. Isede, isede, lalo iloi. Mzee wa mababu,
Hey.
nahitaji kuwaita sasa hivi. Waje tukafanya ibada kwa hizi hawa watoto.
Ndio ili uweze kujitokezea ukuja umalize ukunywe damu.
Hamna tatizo binti yangu, mimi nitaikunywa damu.
Malikia! Njoo! Njoo! Awa! Njoo! Njoo! Huku lazima nikae nikiwa rada. Rada, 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 rada. Nikingojea wenzangu.
Mama Shifuna, naona umefanya kazi nzuri sana
Ndio Malikia. Ndio Malikia.
kwa kuwaletea mizimu kafara.
Ndio Malikia.
Ndiyo, naona ya kwamba mambo zetu yanaenda nywe
Njia zetu zimefunguka.
na kazi unayofanya ni kazi nzuri sana.
Ndio awa.
Tunafurahia sana, maana sisi tunafurahia tukipata damu.
Najua hata mizimu amefurahi sana kwa kupata kafara hizi leo hii. Kwanza hawa ni watoto wawili, kwa hiyo leo tunapata damu mingi sana.
Ndiyo. Ndiyo, tunapata damu,
Mama Shifuna,
Naam Malikia.
kafara hii ya leo tunaitumia kufungia wale washenzi kule Kongo.
Ndio Malikia.
maana mipango zao zilikuwa dafu. Hamna yoyote, tuli hakikisha ya kwamba mpango yao hayajaenda vizuri,
Ila wanabahati sana wameweza kufika Kongo. Ila najua kuna kitu cha maana na ambacho anastahili kukifanya.
Ndio Malikia.
Hiyo jivu yake clone, kuna sehemu na ambayo anastahili kuipeleka, ila hawatafika hapo.
Ndio Malikia. Ndio Malikia. Ndio Malikia.
Tunawafungia kwa hizi kafara, itafunga njia zao na macho zao,
Ndio Malikia.
ili wasiweze kufaulu kuamsha clone.
hawataweza kupeleka hiyo jivu. Ndio. Watashinda wametafuta hiyo sehemu, watazunguka Kongo yote.
Ndio Malikia. Ndio Malikia.
Watahangaika jinsi ambavyo walihangaika wakiingia Kongo. Tuliwahangaisha sana, mimi na Malkia.
Nilijua.
Waliweza kuzunguka huko hapa na pale, lakini hawakufaulu.
Ndio, ndio hawa.
Njaa itawamaliza, kiu itawapeleka, kisha wote wataangamia.
Ndio.
Watamfuata huyo clone, kwa maana baada ya sisi kutoa hii kafara itawafungia njia zao zote na hakuna kitu na ambacho ataweza kukifanya.
Ndio Malikia.
Na pia hawataweza kutoka kwenye ile Kongo. Hawatatoka kabisa. Maana hii kafara itaweza kutusaidia kuwafungia hawa watu huko. Hawataweza kutoka Kongo.
Ndio hawa.
Kwa hiyo Mama Shifuna, msiwe na wasiwasi yoyote.
Ndio Malikia. Ndio Malikia.
Si wameenda mjini Kongo, wote wataangamia huko, na sisi tutaendelea na kafara letu.
Ndio Malikia. Ndio Malikia. Ndio Malikia.
Njaa itawaua, kiu itawaua. Hamna binadamu yeyote ambaye ataweza kuwasaidia huko. Maana kafara hii leo hii imeweza kutusaidia sana. Itaweza kutusaidia pia na baadaye.
Malikia, msiwe na shaka.
Naam,
Kama mimi hapa Mama Shifuna mwenyewe nimeweza kuenda kuchukua watoto ndani ya ploti, na kuna maiti wengine wanne walisema kuna watoto bado wale wako na shida wanahitaji pesa. Kwa maana ile kitu naomba, zile pesa mlikuwa mmebaki nazo mtanipea na hiyo kikapu, ili nikiingia ile ploti nipate kama watoto 10, ili tuweze kufunga wakina kloni kule wako.
ndio.
Basi kuna pesa ambazo mimi ninazo, wacha nikupe.
Ndio.
Ndio hii hapa Mama Shifuna. Shika.
Mizimu, najua mnafanya kazi mzuri.
Hii pesa naenda kwa ile room namba 7. Pale kuna watoto wawili mapacha. Hao tukiwapata Malikia, mambo yetu itaenda sawa.
Naam. Mama Shifuna, unajua vizuri sana ukifanya kazi vizuri utapata zaidi ya hiyo.
Naam Malikia. Asanti Malikia.
Ila leo kafara yetu itakuwa tofauti sana, kwa kuwa watoto lazima wakufe kifo cha uchungu.
Ndio Malikia.
Kwa kuwa ili kafara linastahili kutumika kuwatesa wale walio Kongo, basi pia ili kafara linastahili liwe kifo cha uchungu sana.
Ndio Malikia. Ndio Malikia.
Basi Mama Shifuna, itabidi tumeianza kazi.
Naam.
Izete, izete,
Izete, izete.
lalo iloi,
Izete, izete.
lalo iloi,
Izete, izete.
lalo iloi.
Ah! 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 Ah!
Simama juu, inuka. Inuka kijana.
Inukeni.
Wewe sasa hivi ni chakula cha mizimwi. Kwa hiyo mnastahili kutii kitu na ambacho mizimu anakitaka. Unanisikia? Leo hii mtakufa kifo cha uchungu sana.
Ina maana mumeletea mizimwi hawa wanakaa mapacha.
Ndio awa.
Hii sacrifice itaweza kukua ya nguvu sana, maana umeweza kutuletea mapacha.
Ndio awa. Nimewaleta.
Tumefurahia sana kutuletea mapacha, maana mapacha tukiweza kufanya sacrifice yao tunaweza kupata nguvu zaidi na mambo ya hawa watu yataweza kufunguka kabisa.
Ndio awa Malikia.
Naam.
Hiyo ni oda nilitoa kwa mizimu.
Naam.
Mzee mababu aliniambia kafara yenye inafaa tufanye ikuwe mzuri ni ya watoto mapacha. Kwa maana niko kwa shughuli ya kutafuta watoto mapacha.
Basi kutoka sasa hivi Mama Shifuna, utakuwa unafanya kafara ya mapacha ili njia zetu ziendelee kufunguka.
Naam. Ndio. Ndio Malikia.
Ila ngojeni kidogo. Kuna kiumbe. Njoo hapa.
Njoo hapa we mdaku,
Kijana mdaku, njoo hapa.
njoo.